Tume ya IEBC inakutana na wagombeaji nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao kaunti ya Kakamega, ambapo wanajadili masuala nyeti hususan usalama na haki za wapiga kura.
Mwanahabari wetu Zakias Mwasame yuko nao na atakuwa anaungana nasi mbashara ili kutupatia taswira ya mambo kamili. Mwasame, tumeona kwamba kwa sasa tume ya IEBC imekuwa ikitathmini wapiga kura na kumekuwa na hili swala la wagombea kutaka kupiga msasa wakijua, je, hawa wapiga kura 200,000 ambao walitolewa walienda wapi? Je, ndio labda maswala ambayo yanajitokeza hii leo katika kongamano hilo?
Asante sana. Tuko katika afisi za IEBC hapa Kakamega ambapo mkutano uliozungumzia umeweza kukamilika dakika chache zilizopita. Mkutano huo ulikuwa unahusisha washikadau mbalimbali ikiwemo NCIC, viongozi wa usalama ikiwemo OCPD wa hapa pamoja na wagombea mbalimbali ambao wamekuwa wakipata mwelekeo kutoka kwa IEBC. Lakini kwa dakika moja nitajiunga na mmoja wa wagombea ambaye amekuwa katika mkutano huo, Hadija Nganya, naye wania kiti cha wakina mama hapa katika kaunti ya Kakamega. Kwa ufupi, mkutano huo umekuwa unahusisha nini na kina nani?
Majina ni Hadija nawania kiti cha kina mama almaarufu Women Rep Kakamega. Leo tumekuwa hapa, tumeitwa na kitengo cha security kuzungumzia masuala ya security tukiendelea na campaign zetu. Tumekuwa na IEBC, RPP, NCIC na security tukikumbushwa kuhusu ile code of conduct ambayo tuli sign. Tumekuwa na visa mbalimbali ambapo watu wa candidates wanapanga na opponents wao, wanawapiga ama wanapiga opponents wao. Akina mama tumekuwa tukitishwa sana wakati tunaenda kufanya campaign, wengine wanatutisha watatuvua nguo, saa zingine tunapangiwa vijana kutupigia kelele. Kumekuwa masuala ya posters zetu kuraruliwa hapa ni Kakamega. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumekuja kuzungumza na hivi vitengo vya usalama na tumeweza kusikizana, na imekuwa ni kama last warning kwa candidates wote ambao wamesimama kwamba mtu akipatikana ameenda kinyume na ile mambo ambayo alisign kwa code of conduct, basi hakutakuwa na budi ila jina lake litaweza kutolewa kwenye ballot. Na mimi nashukuru sana vitengo vya security kuangazia masuala kama hayo, kwa sababu wakati tunakosa usalama ni sisi akina mama ambao tumesimama tunaomba kura tunaumia zaidi ya wengine. Naam.
Shukran sana, asante sana Mama Hadija Nganya, nakutakia kila la heri. Asante kwa kuzungumza na NTV. Basi kwa sababu ya muda nataka kukomea pale. Tutakuwa tunapata mengi zaidi kuhusiana na mkutano huo ambao vile vile bado umeelekea kuelekea katika ukumbi mwingine kuweza kutamatishwa. Kutoka hapa Kakamega, mimi ni Zakias Mwasame, na sasa kwako Lofty pale studio na Frida.